Ndio.
Ushindi huu umewarudishia kitu gani zaidi kwa mashabiki, lakini pia viongozi, ile nguvu ambayo
Haimechi kama finali. Kwa sababu nafasi ya pili tunagombea kati ya Azam na Simba. Ushaelewa, yote angeshinda pale ingekuwa. Kwa hiyo tulipambana sana, kuhakikisha mtoto mdogo atoki yule.
Mzee Juma Mgunda anazidi kuionyesha Simba kwamba ana uwezo wa kuichukua na kufanya vizuri. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamini kwenye uwezo wa Juma Mgunda.
Sasa yule ndugu yangu kwanza kacheza mpira kwa kiwango cha juu sana. Unaelewa vizuri? Kwa kiwango cha juu kabisa. Na kachezea timu ya taifa kwa mafanikio makubwa. Yule ni mwalimu ana leseni yeye bwana. Anaweza kufundisha hata Manchester.
Anaweza kufundisha hata Juma Mgunda.
Manchester. Ana leseni yeye ndio. Leseni yake inamruhusu. Na ana uchungu na klabu. Ushaelewa vizuri? So una vijana wanacheza pale. Ndio.
Vipi kwa vijana wazao ambao wanaendelea kupewa nafasi, wakina Balua, wakina Chasambi, kile ambacho wanakionyesha uwanjani?
Hiyo ni falsafa ya Mgunda. Mgunda anapenda vijana. Hivyo kama mzee kama mimi nikikutana na nani unafikiri nakuwaje? Lakini vijana vitano sita. Lakini
Wako ambao wanazungumza kwamba nyie kupata nafasi ya pili imekuwa sherehe, mnafurahia kweli kweli. Lakini misimu michache nyuma ilikuwa ni kupambania kuhusu nafasi ya kwanza na ubingwa. Kwako huu mtazamo ukoje?
Nani anasema hayo maneno gani? Hayo maneno anasema nani?
Maoni kwenye mitandao ya kijamii, wadau wa michezo.
Nani sasa? Niambie nani? Hamna. Hakuna.
Lakini nafasi ya pili kwenu imekuwa furaha kukaa.
Sio furaha maana yake nini kwani? Haya ni matokeo tu ya mpira. Haya matokeo ya mpira.
Okay.
Wewe si unaona refa kama leo? Sio na bolonga tu.
Kabisa.
Haujaona pale mpira.
Marefa bado ni tatizo.
Bado tatizo.
Afu dabi huyu huyu.
Sio wote. Kuna baadhi ya waamuzi. Unaona bwana? Kama sijui mimi hata sielewi. Mpira hauwezi kuwa namna hiyo.
Dabi zote
Nini kifanyike mzee Dalali?
Kama unakuja matokeo mfukoni.
Ni vigumu.
Nini kifanyike mzee Dalali?
Ha?
Nini kifanyike?
Kwa waamuzi au? Ni wenyewe bodi ya ligi na wao wanahusika na waamuzi. Nishalalamika sana mimi. Nikasema bora kianzishe chama cha waamuzi Afrika Mashariki. Kama utakumbuka, miaka miezi miwili imepita. Nilipendekeza hilo jambo. Unaona? Pawe na waamuzi chama chao cha Afrika Mashariki yani. Kama vile kwa CECAFA. Unaona? Ili mechi kama hizi dabi ndogo ndogo kama hii ni dabi ndogo tu. Unaona bwana? Mpaka sasa sio dabi kwanza. Unaona bwana? Dabi Simba na Yanga. Unaona bwana? Waamuzi watoke huko.
Kama wanaofanya Misri.
Ili kwa sawa sawa kama Messi wanavyofanya. Unaona bwana? Lakini sisi tunashindwa kitu gani sasa?
Nikumbushe jambo leo pia kuna
Watu wanakuwa na wasiwasi kwamba mtu kutokana na maamuzi yake sasa hiyo pende kuna kitu kimepita pale. Ndio.
leo pia kuna mwamuzi pembeni lineman kutoka Sudan amechezesha. Performance yake imekuwaje? Wewe binafsi umeona mabadiliko?
Yuko vizuri. So muona kwa watu haki kote kote. Kwa hawa akatoa haki na kwa sisi katoa haki. Unaona? Hata lingine kama ilikuwa sio goli. Lakini refa kama ingekuwa sio lazima, refa angesema goli.
na alishaitisha katikati.
Wana Simba wengi bado wanatamani kuona Mgunda akiwapa nafasi wale wachezaji wazoefu.
Mgunda yupo bwana.
Ngoja tuzungumze.
Mgunda yupo.
Kuna kukosekana kwa Chama.
Mgunda yupo. Mgunda yupo.
Kuna kukosekana kwa Chama kwa Saido.
Chama kama vipi? Vipi?
Hayupo kwenye mchezo wa leo kwa sababu
Kwa
Kacheza.
majeruhi.
Sasa mwaka mzima.
wanasimba wote, neno lako kumalizia msimu, neno lako.
Kacheza mwaka mzima. Kacheza mwaka.